Ezekia Dibogo Wenje ni mwanachadema, ni mwenyekiti wa kanda Victoria. Nimeingia kwenye chama chetu mwaka 2007 nikiwa kijana mdogo nafanya kazi Barclays Bank. Kwa nikatoka huko nikafanya kazi kwenye mashirika mengine, lakini nikiwa hapa Chadema. Nimefanya kazi Nation Media Group, hii kampuni ya magazeti ya Mwananchi. Nilikuwa country business manager Dar es Salaam, nikiwa mwanachadema. Nikaenda bungeni mwaka 2010. Nikiwa bungeni nimepata fursa, niliteuliwa na mwenyekiti wetu Chairman Mbowe, nikawa waziri kivuli wa mambo ya nje kwa miaka 5 nimekaa bungeni, na vile vile nimekuwa mkurugenzi wa chama chetu wa mambo ya nje. Kwa masuala ya diplomasia na mambo ya kimataifa haya, nimekisaidia sana chama chetu na nimekuwa na vyeo mbalimbali. Toka mwaka 2010 nilichaguliwa na wabunge wenzangu tukiwa wabunge 10 watano kwa mujibu wa katiba kuwa mjumbe wa kamati kuu. Nilichaguliwa mimi, Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Grace Kiwelu, Mheshimiwa Godbless Lema na Mheshimiwa Peter Msigwa rafiki yangu ambaye haya mapambano kwa sasa yamemshinda, amebwaga manyanga na kwenda huko CCM. Tunamtakia kila la heri. Sisi tunasema kwa sauti, aluta continua. Sasa ndugu zangu, katika hiki chama chetu mimi nimekuwa very loyal kwenye chama chetu. Mnajua msimamo wangu toka nikiwa bungeni, sijawahi kutetereka. Nimekaa, elimu ninayo ya kutosha, na elimu yangu nina masters degree na uzoefu katika masuala ya uongozi. Nimetafakari future ya chama chetu kwa upendo mkubwa. Umri wangu na miaka 46 kwa sasa, naweza nikawa babu huku tunakoelekea. Uzoefu ninao. Nimetafakari sana katika maisha. Maisha ni safari ndefu. Sisi ni wale watu tuliotoka kwenye familia ambazo hatukujua kama ipo siku naweza nikasimama mbele yenu kuwa kiongozi au nikasema haya ninayosema. Hapa tupo kwa sababu ya determination, maombi na kumwomba Mungu. Na mimi nimekuwa nikisema kila wakati kwamba duniani hapa huwezi ukachagua uzaliwe wapi, lakini ukishazaliwa una uwezo wa kuamua uwe nani. Kwa hiyo katika maisha mimi nimekuwa mwenyekiti wa kanda hapa sasa hivi ni miaka hapa nimechaguliwa mara ya tatu kuwa mwenyekiti wa kanda. Katika maisha we move forward, kwenye Kiingereza tunaita upward trajectory, tunaangalia mbele. So mimi nimekaa nikajitathmini na nimeona kwamba ninao uwezo wa kuwa msaidizi wa Mbowe. Na kwenye huu uchaguzi unaokuja, mimi natangaza hapa rasmi kwamba naenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa. Hii ni safari inaanza. Tunao uwezo siku moja kuwa marais wa nchi hii. Why not? Mtoto wa mama ntilie anayetoka Mwanza ana uwezo wa kuwa kitu chochote katika taifa. Tuombeane tu. Aluta continua. Sisi tutasonga mbele, tuko hapa, tutajenga chama chetu kwa wivu mkubwa na tutakilinda hiki chama. Na unapokuwa msaidizi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti ni msaidizi wa mwenyekiti ambaye kimsingi kazi yako ni kumsaidia mwenyekiti wako, kumsikiliza, kushauriana naye, kuelewana, kuwa pamoja bega kwa bega katika raha na shida, kujenga chama kwa msimamo, tusonge mbele, kwa sababu lengo letu kama chama ni kushika dola kwa wananchi maskini wa Tanzania. Hali ya watoto wetu wanaosoma kwenye hizi shule za serikali ni mbaya mno, tofauti na tunavyohubiriwa na viongozi. Bado madarasa yana watoto wengi sana katika darasa moja. Tumeenda kwenye shule moja wilaya ya Ukerewe, tukashuhudia darasa moja likiwa na watoto zaidi ya 200 darasa moja. Hapo mwalimu anafundishaje kwenye hilo darasa? Watoto 200 darasa moja huko Ukerewe. Na mbaya zaidi ni yale madarasa ya chini ambayo yanahitaji mkazo zaidi. Idadi ya walimu pia haitoshi kabisa.
Pamoja na walimu wengi kuwepo mtaani kwa serikali kushindwa kuwapa ajira. Tumeenda wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, unakuta shule ina walimu wanne wakifundisha shule yenye watoto zaidi ya 800. Hii ni janga kubwa sana kwa watoto wetu. Ndugu wanahabari, serikali inachezea future ya watoto wa Tanzania maskini. Hii sio sawa. Mikakati wanayoitoa haina tija kabisa kwa mustakabali wa watoto hawa. Kwenye mtaala wa elimu wa mwaka 2016 unataka kila mtoto anayeingia darasa la kwanza awe amepitia elimu ya awali. Lakini kama ilivyo sera nyingi za nchi hii, tunapenda kuandika tu na kutunga mambo pasipo utekelezaji. Bado hadi leo elimu hii haijatiliwa mkazo kabisa, na ndio maana watoto wa nchi wanakosa msingi mzuri wa elimu. Ndugu wanahabari, ni kweli kwamba hali ya ulinzi katika mikoa yetu imeimarika kidogo ukilinganisha na hali ya usalama wa wananchi kwa miaka 7 iliyopita. Wasimamizi wa usalama wengi wamekuwa na uelewa wa kuona kwamba hizi kazi wanazofanya ni kazi tu kama kazi zingine na wala sio vitisho. Zipo changamoto chache na kwa watendaji wachache ndani ya mifumo ya polisi, usalama wa taifa na hata watendaji wa vijiji na kata ambao bado wanaamini kwenye ubabe. Wananchi hasa wale wanaopenda kusimamia haki katika vijiji au mitaa yetu wamekuwa wakikamatwa na kupewa kesi zisizo za msingi. Wapo watendaji wa kata pia ambao wamekuwa wakitumia nafasi zao kufanya manyanyaso kwa waajiri wao ambao ni wananchi. Hili tunalikemea sana na nataka likomeshwe. Chadema tunaendelea kupigania haki za polisi wetu ikiwemo maslahi yao na kuongeza mishahara kama walivyo wafanyakazi wengine wakiwemo walimu. Miundombinu. Ndugu wanahabari, ni ajabu sana kwamba zaidi ya miaka 63 ya uhuru bado kuna maeneo mengi sana katika mikoa ya kanda yetu ambao wananchi wake hawajawahi hata kuona lami kwenye barabara zao. Changamoto ya miundombinu ni kubwa sana, ndugu wanahabari. Tumeenda wilaya nyingi sana za mikoa ya Kagera, Mwanza na Geita, hali ni mbaya sana. Tena sana. Tunaelekea kwenye msimu wa mvua na bado barabara za vumbi zilizopo huko ni mbovu sana. Ni hofu yetu kwamba maisha ya Watanzania wenzetu hasa walipo vijijini yanaenda kuendelea kuwa mabovu zaidi ya ilivyo hivi sasa. Uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu wanahabari, tayari chama chetu kupitia kwa mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe kimeshatuelekeza tujipange kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Pamoja na changamoto lukuki zilizopo, bado tunataka serikali iachane na kuwa referees huku na wao wakiwa ni timu tunayocheza nayo uwanjani. Tunajua uchaguzi wa serikali za mitaa hautakuwa huru kabisa, lakini tumejipanga kukabiliana na yeyote yule atakayeamua kutimiza uovu au ukora ukora katika huu uchaguzi. Tunajua huwezi kuwa huru 100%, lakini tuko tayari kukabiliana nao kwa hali yoyote ile. Na hapa hakuna kijiji, kitongoji wala mtaa utakaopita bila kupingwa.